Imethibitika kwamba wanakuja Jehanam, ndio maana unaona mpaka saizi hawajafika Kigoma. Wajua Simba ni waoga waoga sana, yaani wakijua wanakuja Kigoma always huwa wanakuwa waoga waoga sana, yaani wanakuja Kigoma ni kama wanakuja kwenye mechi ya kimataifa. Yaani ndio maana unaona wanajaribu kuingia kimya kimya, kama wapo kama hawapo, wanafika masaa machache kabla ya mechi. Kwa hiyo kwanza kwenye hilo tayari wameshaingia kwenye mfumo, yaani mpaka hapo wameshaingia tayari kwenye mfumo na wanajua wanakuja kwenye uwanja wa aina gani. Kwa hiyo sisi tuna mambo mengi, tushamaliza kila kitu. Kwa mfano maandalizi tushakamilisha, yaani dozi imeshakamilika, kilichobakia ni kwenda kumnywesha mgonjwa kesho. Kuishi na babu ji, hamna kitu kingine.
Wana Lake Tanganyika
Sorry?
Wana Lake Tanganyika
Ushindi. Si mechi ya kesho tumejipanga kushinda. Mimi ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Unajua Simba hajawahi kuaga na mechi nyepesi hapa Kigoma na amepasuka mara mbili hapa. Hilo sijui kama watu huwa mnakumbuka. Kwenye mechi za FA ambazo Simba amewahi kucheza hapa, tulimfumua mwaka 2018 17 nakumbuka, bao 3-2 hapa tukamuondosha. Msimu jana tumemuondosha hapa kwenye hatua ya kwa matuta FA akaondoka. Nafikiri kwa msimu uliopita kama sijasahau, kama sio msimu juzi, tulimuondosha Simba hapa. Msimu jana kwenye ligi kuu Simba amecheza hapa amepata goli dakika ya 98. Mlishawahi kuonaga mpira unachezwa mpaka dakika 98? Mpira wa miguu unachezwa mpaka dakika 98. Simba amepata goli dakika 98 ya hiyo mechi. Hata hivyo kwa masuala ya Rose Muhando ndo akapata dakika 98 goli. Si kama mnanielewa vizuri. Simba hajawahi kuwa na mechi nyepesi. Ndio maana Simba akisikia anakuja Kigoma anajiandaa mara mbili, kwa sababu anajua hapa hajawahi kuja akaondoka na alama tatu kirahisi rahisi. Na sasa hivi tumeshajiandaa, tumeshajipanga kila kitu. Tunachokwenda kukifanya ni kwenda kuthibitisha ubora. Tunachokifanya ni kwenda kulinda ile ile rekodi yetu kwamba hatujapoteza kwenye uwanja wa nyumbani na hatutapoteza na hatutarajii kupoteza katika ligi hii ya NBC. Na sisi always narudia tena kusema si ndo tunauthibitisha ubora wa timu, si ndo tuna verify ubora wa timu. Yaani wewe huwezi ukawa ni timu bora hujacheza uwanja wa Lake Tanganyika. Unakuwa vipi bora hujacheza Lake Tanganyika? Kwa lazima uje kwanza tukuthibitishe, yani tukuverify kwamba umedeserve kuwa bora. Kwa hiyo alikuja hapa TRA tukamverify, akala moja akaondoka. Akaja Azam hapa tukamverify, yeye alifanikiwa kuondoka na alama moja akaondoka. Anakuja Simba this time around. This time around anakuja Simba Sports Club. Kesho tunaye.
Ni mechi nyepesi, mechi ngumu kwa upande
50-50. Si kwetu mechi ya kawaida kama tunavyocheza na Fountain Gate. Yaani si kama tunavyocheza na Fountain Gate. Unajua kuna kitu kimoja lazima tukubaliane. Simba tuko nao daraja moja. Wote tunacheza Premier League. Wote tunacheza Premier League. Simba yuko Premier League, sisi tuko Premier League, Singida yuko Premier League, sijui Pamba yuko Premier League. Kwa hiyo maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo huu ni the same. Kinachoongezeka huwa ni morali. Si kama Kihimbo amewambia, kinachoongezeka huwa ni morali kuelekea kwenye mchezo kutokana na tension ya mchezo. Lakini style ya mchezo huwa inakuwa ni vile vile. Kwa sisi tumejiandaa, yani wala hatuwezi kuwa na kitu cha ziada. Bonus huwa zipo kwa mujibu wa mikataba ya wachezaji. Kila mechi sisi tukishinda wachezaji wanapata bonus.
Semaji, ndugu yako anakutumia salamu, anasema anakuja Kigoma, haji kuchukua migebuka wala sangara, amekuja kuchukua alama tatu.
Kesho baada ya mechi umuulize hilo swali. Yaani kesho baada ya dakika 60 muulize.
Clatous Chota Chama amekuwa na mechi tatu bora sana ambazo zimemfanya akapata man of the match tatu mfululizo. Ninyi kama timu mmejiandaa vipi kumkabili huyu mtu?
Kwanza sisi hatujiandai kwa ajili ya kumkabili mchezaji mmoja. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kuikabili Simba. Alafu ukinitajia majina ya wachezaji na mimi nitakutajia majina ya wachezaji. Kitu ambacho wengi wanashindwa kuelewa. Unajua kuna namna watu huwa wanatuunderrate kwa sababu ya majina tu ya wachezaji. Kuna mchezaji si kwenye timu yetu anaitwa David Olomi, si kama mnamjua vizuri. Amecheza ligi ya South Africa yule. Unaelewa vizuri, kacheza ligi ya South Africa. Sisi tuna mchezaji anaitwa Daniel Yanga, kacheza nje ya nchi, kacheza Oman na kacheza kwenye hiyo timu yao. Sisi tuna Ngushi kacheza huko Kariakoo. Kwa kuna wakati ukijaribu kuleta majina ya wachezaji na mimi nitakuletea na takwimu zao na namba zao wakiwa huko. Sasa hebu niambie leo hii Simba wana mchezaji anatokea South Africa. Walishakutana na Olomi huko huko South Africa. Yaani Olomi anatishika nini? Na yule Diloko. Yaani nini ambacho anamtisha? Tuambiane. Ngushi kacheza michuano ya kimataifa akiwa na Yanga wakati huo. Yaani anatishika nini na yule mwa Ivory Coast? Kitu gani anakwenda kutishika naye?
Okay, mashabiki.
Kihimbwa, subiri, Kihimbwa unamtisha nini yani? Uliangalia mechi iliyopita tulocheza kama uliangalia mechi na Simba tumecheza Meja Jenerali Isamuhyo.
Yule Duchu alikuwa anaomba maji, ulimi kama tai muda wote yuko hivi. Haelewi. Kwa hiyo isikutishe bana, achana mambo ya majina.
Sema tumalize na hili. Position ya mashabiki kukaa kesho. Wale ambao watakwenda kusupport Simba watakaa jukwaa gani, na wale ambao mashujaa kabisa ni kindakindaki jukwaa gani watakaa kesho?
Mimi niwaambie tu mashabiki watakokuwa mashabiki wa Simba, na ukiingia uwanjani umevaa jezi ya Simba, ukienda kukaa Urusi tusilaumiane. Kule ni jukwaa la mashabiki wa Mashujaa. Hilo natoa tahadhari, nendeni mkawaambie shabiki wa Simba, ule uwanja ni mkubwa sana. Atakaa kaskazini, atakaa kusini, au atakaa magharibi, atakaa mashariki. Lakini jukwaa la Urusi, lile jukwaa ni kwa ajili ya mashabiki wa Mashujaa. Wao wenyewe wamejiweka pale. Kwa usalama zaidi, kama hutaki vurugu na nini, ni bora utafute sehemu ambayo kwako inaweza ikawa ni safe, kwa sababu kule wao wenyewe wanajua kwa nini wanakaaga kule, na hilo tunasemaga kwenye kila mechi. Kwa hiyo kwa usalama zaidi ni afadhali ukiwa mshabiki wa Simba au umevaa jezi ya Simba, ni bora ukienda kukaa kule usivae jezi ya Simba. Ila ukiwa umevaa jezi ya Simba, tafuta eneo ambalo kidogo itakalokuwa kwako ni salama, kwa sababu kule wanakaa mashabiki zetu na wale hawawezi wakakubali unawakanyaga alafu wakakutazama. Hilo mimi siingilii. Yaani hilo ni la kwao mashabiki. Mimi naliwasilisha tu au natoa tahadhari kwamba ukiwa umevaa jezi ya Simba, jitafutie kasehemu kako kazuri, kaa utulie, maisha mengine yaendelee. So far viingilio vimeshaanza kuuzwa, tiketi ni shilingi 5,000, zinauzwa kwa njia ya mitandao. Mashabiki wa Tanganyika, kesho tujaze uwanja saa 8, kutapike tu tukachukua alama 3, shughuli tuimalize mapema, mnyama arudi. Asante.